Yes bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kwenye kipindi chetu cha Recap na Mando, kipindi cha kiburudani. Tuliona Mbosso na Abdukiba wameingia studio, wakaingia studio kwa ajili ya kurekodi kazi zao, na wameingia studio I think session kama tatu au nne, hiyo ambao watu wameona ni session kama ya nne, kwa wameanza kuingia studio muda mrefu sana. So wamerekodi ngoma kadhaa, sio ngoma moja, ngoma nyingi, kwa sababu unapokuwa msanii unatakiwa rekodi nyimbo nyingi, kwa sababu hujui ngoma kali itakuja kwenye vibe lipi. Mwezi kwenda studio mkarekodi ngoma moja tu, naelewa, huenda siku hiyo mnarekodi mko kwenye mood mbaya, kwa hiyo itabidi muingie studio mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu. Siku mkikuta kwenye mood nzuri, mnaweza mkatoa ngoma moja kubwa mno. Kwa hiyo wameingia session I think ni nne, na ngoma zimerekodiwa nyingi, wanasema na vitu kama hivyo. Hii game ya Bongo Flava nao imechange. Nao wasanii wanaelewa sasa hivi wanafanya biashara. Muziki sio vita. Upinzani ni kwenye kazi. Maisha ya kawaida, maisha mengine yaendelee. Lazima mtengeneze pesa. Watu wameamua kufanya biashara. Acheni na vitu vya upinzani. Mimi nimependa kiukweli kwa sababu naona biashara, wasanii wamebadilika mentality. Wamebadilisha mentality, umeona wafanye biashara. You never know. Hii ndio unaweza ukaja ukuta, hii ndio kaja kuwa collab kubwa zaidi. You never know. Mziki ni spiritual, yani vitu vya kispiriti, vitu fulani ambavyo yani havieleweki. You don't know, unaweza kushangaa hii ndio kaja kuwa collab kubwa kuwahi kutokea, Abdukiba na Mbosso. You never know bro, you never know. Na ndio maana lazima mfanye biashara. Nimependa Diamond kambless Mbosso, Alikiba kambless Abdukiba. Mbosso karuhusiwa na Diamond mpaka akaenda KINGS MUSIC. Alikiba karuhusu Mbosso aingie KINGS MUSIC. Man, hivi ni vitu ambavyo hatukuwahi kuviona. Zamani ilikuwa msanii fulani akaenda sehemu fulani anasema atalogwa, atapewa uchawi, ndio mentality za Watanzania. Nao watu wanafanya biashara. Wow, yani mimi nimependa move ambayo tunaiona. Acheni watu wenye nguvu wao washindane. Vijana nyinyi mna safari ndefu, Mbosso una safari ndefu, Abdukiba the same, una safari ndefu ya kufanya kuweka alama kwenye muziki. Fanyeni kazi. Yaani kazi, sisi tumewafahamu nyie kupitia muziki. Fanyeni muziki, mabifu ya mabosi zenu msiwaingize humu. Nyie fanyeni kazi. You never know utakuja kutobolea wapi. Hujui tobo lako ni lipi. Hiyo ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema, lakini lazima tuwapongeze Alikiba na Diamond kwa hii move. Hii move ni kali, hii moment kali. Kwanza wame bless, fanyeni kazi. Manake ni kwamba muda sio mrefu tutaweza kuona kolabo ya Diamond na Alikiba. Mimi niwaambieni hiki, lazima tujaribu kuwa na mentality ya kibiashara. Tuache mentality za kimaskini za roho mbaya. Mambo ya upinzani wa Diamond na Alikiba ilikuwa zamani. Kwanza ushawajenga, washakuwa wakubwa mno, washakuwa wasanii wakubwa ambao nao wafanye bifu wasifanye bifu, mtawafuatilia kwa sababu sasa hivi wamegusa jamii katika engo nyingine. Zamani walikuwa wanaigusa jamii kwenye muziki, nao kwenye biashara wameajiri vijana wengi, wameajiri Watanzania wengi. Kwa sasa hivi mtawazungumzia tu, washafika level kubwa mno, level kubwa. Acheni wao wenye power wapambane. Nyie vijana hamjui tobo lenu litakuwa wapi. Mbosso una safari kubwa kwenda kimataifa, kuwa msanii mkubwa Afrika. Abdukiba the same, fanyeni kazi. Muziki huu bila upendo hauwezi kutoboa. Wenzetu wa Nigeria leo wanapambana. Nimeona interview ya Tems, yuko Breakfast, kipindi kinaitwa Breakfast, I think yuko Marekani, anamsifia Asake. Yaani wenzetu wanaishi kwa upendo. Angalia show ya Ayra Starr, anaenda Tems wana perform. Show su ya nani? Rema anamuita su ya Asake, anamuita nani? Show ya Wizkid anamuita Burna Boy, anamuita nani? Wenzetu wanaishi kwa upendo, wanashikana mikono. Mimi na uhakika kabisa hii collab ya Abdukiba na Mbosso itakuwa ni step kubwa sana kwa wasanii wote, kwa sababu Mbosso atachukua mashabiki kutoka KINGS MUSIC watamsupport. Abdukiba atachukua mashabiki kutoka WCB watamsupport. Yes, hivi ndio inavyotakiwa kwenye biashara ya muziki. Alikiba na Diamond hapa mmeplay smart. Hapa mmeplay smart. Hapa mmeplay kama watu ambao wameshakuwa watu wazima, machua. Hawa vijana wanahitaji kushirikiana. Vijana wanahitaji kufanya kazi. Mabifu yenu kama nyinyi mna bifu, mna maupinzani wa kibiashara, ni nyinyi wawili. Diamond na Alikiba, vijana wacheni wafanye kazi. You never know. Juzi tumemhoji Ketuga. Ketuga kaeleza yeye anatamani kufanya kazi na nani? Na Zuchu. Anatamani kufanya kazi na Marioo, anatamani kufanya kazi na Harmonize.
Jay Melody and the staff. Wacheni wafanye kazi. Hawa vijana wana ndoto kubwa mno, na ndoto haziwezi kuwa kwenu peke yenu, lazima washirikiane. You never know, hili ndio tobo lao. Unaelewa? Yaani hili inawezekana ndio tobo lao. Sasa hivi mmefanya biashara, mmebadilisha mentality. Now tunastiki kibiashara. Hatutaki maswala ya upinzani, sio msanii wa fulani hataki kusalimiana na mtu fulani. Mimi nimpongeza sana Abdukiba. Abdukiba ni msanii ambaye kaonyesha mentality ya tofauti tangu zamani. Wakati kaka yake ana upinzani mkubwa na Diamond, yeye alikuwa anaenda anapoza. I think yani sio kila mtu atapenda. Wakati upinzani wa moto, unamwona Abdukiba yuko na Diamond, unamwona akienda nyumbani kwa Diamond, unaelewa? Amesaidia kwa asilimia kubwa kupoza hilo beef la kaka yake na Diamond. Mimi nimpongeza sana ule jamaa. Ule jamaa kajitahidi sana kupoza vitu. Kajitahidi sana na naamini kabisa Abdukiba ataweza kuja kurudisha upendo kwenye hizo lebo mbili kubwa. Mimi na uhakika Alikiba anawahitaji mashabiki wa Diamond. Mimi na uhakika Diamond anawahitaji mashabiki wa Alikiba. Imagine Diamond akishabikiwa na mashabiki wote Tanzania. Imagine Alikiba akishabikiwa na mashabiki wote Tanzania. Watakuwa mbali sana, wote wanahitajiana. Naamini wasanii wa Alikiba wanahitaji mashabiki wa WCB. Naamini mashabiki wa Diamond wanahitaji mashabiki wa KINGS MUSIC. Lazima leo tumuone shabiki wa KINGS MUSIC anasikiliza muziki wa Zuchu, wa Mbosso, wa Lava Lava, wa Diamond. Lazima tumuone shabiki wa WCB anasikiliza muziki wa Alikiba, wa Abdukiba, wa Keituga, wa Tommy Flavour, wa Vanilla, tena kwa upendo mkubwa, sio kwa kubaguana. Wenzetu wa Nigeria wametupiga mbali kwa sababu show ya Burna Boy anaenda shabiki wa Wizkid, anaenda shabiki wa Davido. The same show ya Wizkid anaenda shabiki wa Burna Boy, wa Davido. Kwa Davido wanaenda mashabiki wa Wizkid, wa Burna Boy. Wenzetu upinzani wamewaachia wasanii, mashabiki wanasapoti kila wimbo wa msanii wao. Kwa lazima hiyo mentality tuibadilishe. Tusipobadilisha hiyo mentality, sisi bado tuna safari ndefu ya kumuziki. Kwa kiukweli mimi nimpongeze sana Abdukiba. Abdukiba tumemwona since day one. Wakati kaka yake upinzani unakolea, Abdukiba mara akakutana na Diamond. Even akina Ricardo Momo kwa upande wa Diamond ni watu ambao kwa unaona kabisa wana mingo na watu wa upande wa kina Alikiba na nini, unaelewa familia. So tukiondoa mambo mengi ya upinzani na nini, wasanii hawa wanahitaji support, wanahitaji love kubwa sana. Diamond na Alikiba wao wamefanikiwa, wao hawaoni hasara, yani wao hawana cha kupoteza, wale washafanikiwa, wasanii wao wanahitaji mashabiki wasapotiwe. Kwa kiukweli mimi nimefurahi sana kiukweli, yani I'm so happy kwa sababu naona tunaenda kushuhudia hatua kubwa sana kimuziki. Laiti hizi lebo mbili ziungane, KINGS MUSIC na WCB zifanye kazi kwa love kwa pamoja, tutashuhudia step kubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, kwa sababu ndio lebo zenye mashabiki wengi. Hauwezi kunielewa kwa haraka. Hizi ndio lebo ambazo zina mashabiki wengi. Hawa jamaa wakifanya kazi kwa ushirikiano, mimi na uhakika tutapiga step kubwa sana kwenye upande wa Bongo Flava. Niamini mimi, kwa sababu hivi ngoma zetu zitakuwa zinasikilizwa sana, kwa sababu pande hizi mbili zina mashabiki wengi sana. Alikiba na fan base kubwa, Diamond na fan base kubwa, Afrika Mashariki na Afrika nzima. Kwa mataifa ambayo yanazungumza Kiswahili yanajua kabisa kuna upinzani wa Diamond na Alikiba. Even hata Nigeria, hata South Africa kuna watu wanajua kuna upinzani wa Diamond na Alikiba. Sasa imagine waungane, wale mashabiki wote washabikie muziki wao. Kuna step kubwa sana tutaipiga ya kimuziki sana. Imagine leo ukaona collab ya Diamond na Alikiba, vuta picha tu, pap, wakafanya collab, tutapiga hatua kubwa sana kimuziki sana. Kwa kabisa mimi naweza nikasema collab ya Mbosso na Abdukiba itafungua milango mingi na milango mikubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu na uhakika hata mashabiki wa Diamond watakunjua kwa Alikiba, hata mashabiki wa Alikiba watakunjua kwa Diamond. Yaani ile kukunjua kiroho safi tu wamsupport msanii, nina uhakika watakunjua baada ya hiki kutokea. Hiyo collab ikitoka, naamini kabisa mashabiki wa Diamond watakunjua kwa Alikiba, mashabiki wa Alikiba watakunjua kwa Diamond. Love izidi kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Shout sana kwa Abdukiba, shout sana kwa Mbosso, shout sana kwa Diamond, shout sana kwa Alikiba. Mmefanya jambo kubwa sana la kiutu uzima na mmeonyesha nyie sasa hivi mmekuwa matured. Yaani nyie mmeplay smart, wacheni wenyewe wafanye kazi wauane kwenye muziki.